VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana kuitazama VibrationTV na mimi ambaye unaniona mbele yako niite Blue Boy presenter from VibrationTV. Na kama unavyoona leo niko na kiongozi hapa, mwinjilisti, nitaenda kuongea naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetuleta leo. Wanasemaga kuwa kuna baadhi ya sherehe, kuna sherehe ya kuzaliwa, kuna sherehe ya kufa, pia kuna sherehe ya ndoa, lakini hizo sio tu kwamba zenyewe ndio sherehe, bali kuna baadhi ya zingine sherehe huwa hazitajwi. Ni pamoja na ile sherehe ambayo wanasema kuwa ni sherehe ya kutoa mtawa nje, na niko naye hapa, ndio sherehe ambayo imetuleta kwa siku ya leo katika jengo la kanisa hili unaloliona hapa. Tumekuja kuishi naye hapa, atatuambia tu mawili matatu kuhusiana na sherehe hii. Pia atatuambia, kwa maana anajua kuna watu wengi huwa hawajui kwamba nini maana ya mtawa na nini maana ya watu kukusanyika hivi kuja kumtoa mtawa nje, na pia mtawa akiwa ndani huwa anafanya nini na nini akiwa ndani kule kipindi ametawa. Vyote nenda kutuambia mwinjilisti huyu, nitamwachia mwenyewe aweze kutuambia jina lake anaitwa nani, alafu tutaweza kusonga mbele kuendelea na mengine. Unazo sababu 7777 za kuwa mwanafamilia wetu wa VibrationTV endapo tu utabonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa neno subscribe na kuzipata update zetu kila itwapo leo. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana anaitwa Director Sei. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina, amina.
Amina, amina.
Ya, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio kwa mara ya kwanza inawezekana watu wanakuona kwenye screen zetu, wangependa kwanza wafahamu jina lako. Unaitwa mwinjilisti nani?
Mimi naitwa Mwinjilisti Daudi Wilonja. Daudi Wilonja ndio jina langu.
Mwinjilisti Daudi Wilonja.
Ndio, ndio.
Ndio jina ambalo ulipewa na wazazi ama ndio jina la kiinjilisti?
Jina la kiinjilisti naitwa Daudi, lakini jina la kuzaliwa kabisa naitwa Cesare Wilonja. Yaani Daudi Cesare Wilonja. Yeah.
Daudi Cesare Wilonja.
Ndio, ndio.
Tumsifu kwanza Bwana Yesu Kristo.
Amina, amina. Amina.
Okay. Ya leo tumekusanyika hapa watu wengi, tumekuja hapa kwa ajili ya kumtoa mtawa. Cha kwanza kabisa ningependa kwanza uniambie mwenyewe nini maana ya mtawa?
Maana ya mtawa ni mtu ambaye anawekwa na Mungu kwa makusudi fulani. Kwa muda fulani amewekwa na Mungu kwa ajili ya kuongea na Mungu kwa muda fulani. Kwa kiufupi, maana ya mtawa ni kujificha. Kujificha kwa ajili ya tendo fulani au kwa kusudi fulani. Ndio, ndio.
Umesema hapo maana ya mtawa ni kujificha kwa ajili ya tendo fulani, kusudi fulani. Ya sasa ningependa utuambie makusudi. Kwa mfano mtawa ni kujificha kwa ajili ya kusudi fulani fulani na fulani.
Sawa. Kuna mtawa anaweza katawa kwa ajili ya kubeba kusudi la Mungu duniani au kubeba kusudi la Mungu kwa ajili yake au kubeba kusudi la Mungu kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya ulimwengu. Ni kufuatana na gisi Mungu anavyokusudia yeye kwa yule mtawa. Ndio.
Ni kusudi la Mungu mwenyewe analolikusudia kwa ule mtawa.
Ndio, ndio.
Tukiongelea sasa mtawa akiwa kipindi chote kile yupo ndani, kwa maana kuna wengine wanapiga mpaka miezi 6, miezi mingapi, ni kazi gani kubwa ambayo wanaifanya mule tofauti na kujificha? Sasa yani kwa undani zaidi.
Sawa, mtu anaweza kawekwa na Mungu, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya mule ndani ambavyo watu huko nje hawavijui. Kwa maana mtu anaweza akaitwa na Mungu kuwa nabii, lakini kuwa nabii watu wale ambao wanaofika pale ndo wanashuhudia kitu ambacho anakifanya yule mtawa, lakini watu wengine hawatujua. Lakini yule ambaye amefichwa na Mungu atakuwa anafanya vitu kwa ajili ya watu wanaowaita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sifa moja kwanza ya mtu kuchaguliwa na Mungu mpaka afike Mungu amchague awe mtawa, ni sifa gani kubwa ambayo anapaswa awe nayo mpaka Mungu amchague?
Sifa ya kwanza ambayo mtawa anatakiwa awe nayo, kutokufanya dhambi. Ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ambaye atendi maovu kulingana na gisi anavyoogopa Mungu mwenyewe. Yes.
Ukiwa unamuogopa Mungu, ukiwa utendi maovu, Mungu anaweza kukuchukua na ukawa mtawa.
Kadi nilivyokuambia hapo mwanzo, nilikwambia kwamba mtawa ni kujificha. Yaani mtu anawekwa sehemu fulani kwa ajili ya kusudi maalum, na Mungu anamweka kwenye kitanda cha utawa kwa makusudi maalum. Kwa hiyo mtawa sio kitu cha ajabu sana. Yani ni kufatana na kisi Mungu anavyomuweka yule mtawa mule ndani. Yaani ni kipawa fulani. Mungu anaweza akakuweka kitandani kwa makusudi fulani au kwa makusudi ya kukomboa nchi. Au kwa ajili ya kukomboa familia yako. Yaani ni kwa ajili ya, yani ni makusudi tu ya Mungu mwenyewe ndo anakusudia kwa yule mtawa. Yeah.
Pia kipindi mtawa yuko ndani, Kama tunavyosikiaga huko mtaani, japokuwa hatuna uhakika zaidi, waga tunasikia kwamba kipindi mtawa yupo ndani mwenyewe waga anapewa karama kabisa na Mungu. Wewe utaenda kuwa mtu fulani. Baada ya kutoka tu hapa, wewe utaenda kuwa huko nje mtu fulani. Hiyo waga ina ukweli ndani yake?
Unajua kuna utofauti wa karama na kipawa. Kipawa ni tangia asili, tangia kuzaliwa ameumbwa na kipawa. Lakini karama ni zawadi ambayo anapewa sasa mle ndani. Anaweza akapewa karama ya ufunuo, anaweza akapewa karama yoyote ya miujiza, lakini kuna aina tano ambazo Mungu ameweka, huduma tano. Hizo huduma tano ndo huduma, lakini kuna karama, kuna tofauti ya karama na huduma. Kwa hiyo mtu anapewa nini? Karama, lakini apewe huduma. Huduma anazaliwa nayo tangia asili.
Mtu anapewa karama, apewi huduma. Huduma anazaliwa nayo.
Anazaliwa nayo.
Tueleweshe hapo kidogo sasa, tupe mfano kwamba huduma ni kitu fulani na karama ni kitu fulani.
Yes. Huduma nilivyosema ya kwamba huduma ni nini? Huduma tano ambazo Mungu ameweka. Kuna uinjilisti, uchungaji, walimu pamoja na mitume. Hizo ndio huduma tano ambazo Mungu ameweka na kadhalika. Lakini karama ni kama vile ufunuo, hiyo ni karama. Ni kama vile matendo ya miujiza, hiyo ni nini? Ni karama. Na kadhalika. Hizo ndio karama ambazo Mungu amefanya nini? Ameweka. Na matendo ya uponyaji, kuponya wagonjwa, hiyo ni nini? Ni karama.
Asilimia kubwa ukiangalia siku hizi watu ambao wanakuwa wanaingia ndani mara kwa mara wanakuwa ni wa kike. Hii inatokana na nini kwanza? Na tunajua kabisa Mungu ni wa watu wote, lakini asilimia kubwa wanawake ndio wanakuwa sana watawa kuliko hata wanaume.
Unajua hata Biblia inasema ya kwamba wana wenu na mabinti zenu watatabiri kwenye kitabu cha Yoeli. Kwa hiyo unajua ya kwamba ni makusudi ya Mungu mwenyewe. Ni makusudi ya Mungu mwenyewe ambaye anakusudia kwamba hawa wanawake wao hivi au wanaume wao hivi, lakini wanaume wanatawa. Sio sana, lakini ni makusudi ya Mungu mwenyewe. Hiyo siwezi nikachaji sana Mungu. Tumwachie Mungu hapo. Yes.
Kwa wale vijana wengine ambao wanajiweka tu mtaani, hawapendi kanisa, hawapendi kujihusisha na mambo ya Mungu, una nini cha kuambia?
Mimi nawaambia kwamba kuna watu ambao wanaacha kufanya kazi ya Mungu kwa sababu bado yeye ni kijana, eti atakula ujana. Hamna. Hata kwenye Biblia kuna vijana ambao walifanya kazi. Kuna vijana ambao walifanya kazi. Nikikushuhudia ya kwamba kwenye Biblia kuna Daudi alifanya kazi bado ni kijana, kuna Samueli, kuna Daudi. Au watu ni watu ambao walifanya kazi wakiwa vijana. Mimi cha kuwashauri wamtumikie Mungu, kwa sababu ndani ya kumtumikia Mungu na utajiri. Ndani ya kumtumikia Mungu mtu anakuwa na afya nzuri. Watu wanakuona ya kwamba wewe bado ni kijana, kumbe una miaka mingi kumbe wewe ni mzee. Like, kwa sababu uko ndani ya Mungu, watu wanakuona bado wewe ni kijana. Kwa hiyo vijana wenzangu ningewashauri ya kwamba mje tupige kazi. Mimi bado ni kijana mwenzenu, lakini kitu cha muhimu tu ni kuogopa Mungu, rafiki yangu. Yes.
Kwa kumalizia malizia, leo tumekuja kuwatoa watawa ambao kwa namba ni wangapi?
Watawa ni 7. Waliotoka leo ni 7.
Waliotoka leo ni 7, yani inamaanisha hata ndani kumebaki wengine?
Hapana, hapana, ni hao hao ambao wote wametoka, lakini walitoka ni 7. Yes.
Na wamekaa ndani kwa muda gani?
Kwa muda wa miezi 6. Wamekaa ndani miezi 6. Yes.
Wamekaa ndani muda wa miezi 6.
Wamekaa ndani muda wa miezi 6.
Tunapongeza sana kwa hilo.
Ndio, ndio.
Na pia tunashukuru kwa sisi ambao mmetukaribisha na mmeweza kutuambia kwamba tujisikie kama tupo nyumbani.
Asante, asante. Mbarikiwe na Bwana.
Neno moja na kwa wale ambao wote wameweza kujitokeza kwa siku ya leo kwa ajili ya kuwaunga mkono katika tukio kubwa kama la leo.
Naam.
Neno moja kwa wale ambao wameweza kujitokeza leo kuwaunga mkono katika tukio kubwa kama la leo.
Sawa, nimeshukuru sana kwa wote ambao wameshiriki kwa siku ya leo. Mungu awabariki sana na wazidishie. Amina. Asante.
Ewane, kama ulivyoona hapa nilikuwa na kiongozi wangu mwinjilisti kabisa, ameenda kutuambia mambo mengi tu, katuambia vitu vingi. Pia katuambia kwamba leo wameweza kutoa watawa ambao ni kwa namba ni watawa 6. Na pia akasema kuwa vijana ambao huko mtaani ambao mnaendelea endelea na mambo mengine mengine huko, mje tupige kazi, tumche Mungu, kwa maana kupitia Mungu kuna kila kitu. Hata huo ujana ambao unaukula huko unaweza ukaula ukiwa ndani ya Kristo. Baki nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Vibration.
TV masikioni pako.
VibrationTV, burudani masikioni pako.